Kwa kweli leo Songwe mmefunika, lakini niseme wazi ambacho kitu nimekiona hapa leo sijawahi kukiona sehemu nyingine. Nilipofika kule chini kwenye barabara, nilikuta watu wamejipanga barabarani. Mimi nikawa nafikiria labda mkutano huko huko. Tumepiga kona kwenye keep left, watu wamejaa barabarani. Nikasema mbona tunapitiliza, tunaenda kama Sumbawanga, watu wako barabarani mpaka hapa. Nilifikiri kwenye mkutano sitakuta watu, nimekuta watu wamejaa. Hii heshima mlionipa, nasema kwa dhati kutoka moyoni, mbele ya wachungaji na mashehe na machifu, na nataka kusema kwa dhati, sitawaangusha Tunduma. Tembeeni kifua mbele kwamba mimi mgombea urais Tunduma sitawaangusha, Momba sitawaangusha. Sitaki nizungumze mengi, mengi ninayo moyoni ambayo nimeyapanga kwa ajili ya Tunduma na mengine nitayapata leo. Naomba muamini. Lakini katika hii ahadi na ninyi iwe ahadi kwa upande wenu. Ndiyo maana chifu wa kabila la hapa ambaye ametawala mpaka Zambia ni mwanamke, si ndio? Kuna chifu mwanamke hapa ametawala upande huu na upande wa Zambia, anaitwa nani? Naitwita. Nilimwona siku ile ya sherehe pale, na ndiyo maana tuliwaletea jimbo la Momba mwanamke aliyeongoza kura. Kuwa mwanamke sio dhambi. Mama yangu ni mwanamke na wewe mama yako ni mwanamke. Kuwa mwanamke au mwanaume sio dhambi. Ninasikia kule Momba kuna watu wanasema hawawezi kumchagua kwa sababu ni mwanamke, wakati mama yake baada ya kuchaguliwa na baba yake na yeye ni mwanamke akamzaa yeye. Tanzania haina ubaguzi, na tunataka katika viti vya ubunge kadiri siku tunavyoenda iwe 50 kwa 50. Wanawake wanaweza, na ndiyo maana makamu wangu wa urais Tanzania nzima Mama Samia ni mwanamke, ni mwanamke, na anafanya kazi kubwa sana na ananisaidia sana. Ndiyo maana Tanzania hatuna ubaguzi wa dini. Mimi ni Mkristo, makamu wangu ni Muislamu, waziri mkuu wangu ni Muislamu. Nchi inaenda. Tanzania hatuna ukabila. Tanzania hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna umaeneo. Na ndiyo maana nimekuwa na washangaa wale wanaoeneza masuala ya majimbo. Ukishakuwa na utawala wa jimbo, maana yake bajeti iwe yako, pesa utafute wewe. Kwa hiyo yale majimbo yatakayokuwa masikini yataendelea kuwa masikini. Na ukianza kutenga maeneo ya kiutawala, unapeleka kwenye mambo ya ukabila. Hebu ulizeni, hii barabara ya kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga, lingekuwa hili ndiyo jimbo tu la Sumbawanga, Katavi na hii Mbeya kidogo, zingetoka wapi fedha za kutengeneza barabara ya lami? Ni bilioni 2 almost. Ni lazima tukamee kwa nguvu zote wale watu wanaokuja kutugawanya. Ukishaanza kutengwa kwenye majimbo, mtaanza kutengwa kwenye makabila, mtaanza kutengwa kwenye udini, itafikia mahali mtaanza kutengwa kwenye ukoo, na huo ndio mwanzo wa mapigano na kusambaratika kwa taifa la Tanzania.
Ninawaeleza hizo sera zimepitwa na wakati, na baba wa taifa angefufuka leo akakuta watu wanahubiri umajimbo, angeshangaa sana. Nchi hii tumeshatoka kwenye hatua hizo. Mwaka 61 tulipopata nchi, ilikuwa ni nchi moja ya Tanganyika, na baba wa taifa akaona umuhimu wa kuungana, tukaungana na Zanzibar, taifa la Tanzania likaundwa. Sasa leo mtu anazungumzia umajimbo, ilitosha hiyo kuwaona hawa watu hawazungumzi kwa ajili ya taifa hili. Maneno haya mnaweza mkayadharau, lakini siku moja mtayakumbuka. Siku moja mtayakumbuka. Ukishaanza kuwagawa watu, utagawa kila kitu. Baadaye hata kama na wake zako watatu utawagawa. Tusikubali kugawanyika. Tulijenge taifa hili kama taifa moja. Maendeleo yapatikane kama taifa moja. Ukizungumza leo unagawa huku. Je, maeneo yenye dhahabu kama Geita, maana yake mabilioni yale yote yabaki Geita. Maeneo yenye mbuga za utalii kama Serengeti na Arusha na wanamlima wa Kilimanjaro, maana yake uchumi wote wa watalii ubaki kule. Je, Dar es Salaam ambapo wana bandari, mapato yote 80% yanaingia Dar es Salaam, maana yake yabaki Dar es Salaam. Tusifike huko, tusifike huko. Tunaligawa taifa, ndugu zangu, na niwaombe vijana, angalieni historia ya taifa hili. Ni lazima tujue tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mataifa mengi yamesambaratika kwa kugawanywa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.